Ule msemo usemao ungwana ni vitendo ulishinda kuonekana hapa Kasanga, ambapo wananchi hawa licha ya kwamba kuona kwamba madhila yamewafika madereva wa gari hili, lakini wao wakachukua nafasi hiyo kwa maana ya kwamba kujichukulia vile vitu ambavyo venyewe sio vya kwao, kiasi kwamba vilivyoibiwa inataja kuwa ni magunia zaidi ya 600 ambayo yalikuwa yamepakiwa kwenye gari hii ili zisafirishwe kwenda katika bandari ya Kasanga, kisha mzigo upishwe kwenye ziwa Tanganyika kwenda kule mkoani Kigoma.
Kisheria ule ni wizi. Ikitokea ajali, sisi tuliopo karibu tunapashwa kwenda kuwasaidia wale waliopata ajali, lakini na kulinda mali zao. Lakini hilo fanyika ni jambo la ajabu, kama nilivyosema, wananchi walienda wakapora vile viroba vyote 624.
Wenzetu wameumia, wako bado kwenye cabin pale kwenye gari, sisi tunabeba mzigo tunahama nao. Nadhani sio sawa, sio binadamu na sio busara. Jambo la kwanza, tungewasaidia wale walioumia, tuwatoe pale waende wakatibiwe. Tunachohitaji mahindi yale, magunia yote 624 yapatikane. Tuliyoyapata tayari ni 301, bado 323 yapo kwenye nyumba zetu, hayajaondoka, yapo. Ikifika saa 10 kamili, kila mmoja aliyechukua mahindi yale ayapeleke kwenye ofisi ya serikali ya kijiji, na wale ambao mpaka inafika muda huo saa 10 na dakika 1 hawajapeleka mahindi pale, RPC, wizi ni wizi. Fanya kazi yako. Yoyote atakayekutwa hata ana debe moja liko ndani ashughulikiwe kama mwizi.
Waswahili walisema kila mchuma janga hula na mwenzie. Hatimaye masaa kadhaa yametolewa na saa 10 ya leo ndo mwisho wa wale ambao wamechukua mahindi haya na kuyapeleka ndani kwao. Tupate kuona ni wangapi watakuwa chini ya mkono wa dola, kwa maana kwamba wakigharamia ya ule udhalimu wao wa kuchukua mahindi haya na kwenda kuyatumia kama vile ni ya kwao badala ya kusaidia katika ajali hii. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.